Na mtazamaji, tukirejelea masuala ya afya ni kwamba serikali iko kwenye njia panda kuhusu kuamua iwapo itakaza kamba kuhusiana na masharti ya kuzuia kuenea kwa COVID-19 hasa wakati wa msimu wa sherehe. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kiwango cha maambukizi mapya kimepungua hadi chini ya asilimia 10 katika muda wa siku 2 zilizopita, huku kukiwa na sintofahamu iwapo kamati ya kitaifa ya kupambana na dharura za COVID-19 itafunga baadhi ya kaunti au la. Kenya pamoja na mataifa mengine kote duniani imejikuta katika njia panda huku msimu wa sherehe ukikaribia. Ni msimu ambao huadhimishwa na wengi kwa safari na sherehe, jambo ambalo litachangia msambao wa haraka wa COVID-19 na kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana katika kukabiliana na janga hilo. Wiki hii, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman alitangaza kupungua kwa kiwango cha maambukizi mapya ambacho kulingana na takwimu za Jumapili kilikuwa asilimia 8.4 baada ya watu 396 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo kutoka kwa sampuli 4717 zilizopimwa. Hata hivyo, amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kulegeza kamba.
We are getting into the holiday season, the festive season, and this is a time when, of course, the spread of the virus can be accelerated. So our appeal to Kenyans is that even as we move into the festive period, let us be responsible.
Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kwamba wagonjwa 397 wamepona kutokana na ugonjwa huo huku wengine 8 wakipoteza maisha yao. Idadi jumla ya waliofariki hadi sasa nchini ni watu 1526. Kwa wakati huu wagonjwa 1178 wamelazwa hospitalini ambapo 86 kati yao wako katika vyumba vya wagonjwa mahututi na wengine 8 wako katika wodi maalum. Hayo yanajiri huku kukiwa na sintofahamu ikiwa inafaa masharti kuwa magumu ili kuwazuia watu kwenda mashambani msimu huu wa Krismasi. Hivi majuzi baraza linalojumuisha dini mbalimbali lilifanyia marekebisho masharti kuhusu wale wanaokubaliwa kuhudhuria harusi na mikusanyiko nyakati za mazishi, hivyo kuibua wasiwasi iwapo Wakenya wanaweza kujidhibiti wenyewe.
A lot of infections have been witnessed in places of worship, at weddings, as well as at funerals.
Nchi zingine kama vile Italia zimeharamisha usafiri wa raia wao kati ya tarehe 20 Disemba hadi tarehe 6 Januari, ila kwa minajili ya shughuli za kikazi na pia kwa wahudumu wa afya ama wale wa kutoa huduma za dharura. Aidha, nchi hiyo imewazuia raia wote kusafiri nje ya miji yao siku ya Krismasi. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.